Ya, nataka kuletea hapa hawa jamaa wetu wawili. Hii kipindi yao wanakuwa na mafundisho mzuri sana, mtu na mke wake. Mafundisho leo wako nayo ni tamaa ya mimba, vitu mimba natamani. Wakati bibi yako anasema natamani kukaa karibu na choo, wengine nasema natamani kukula miraa juu ako na mimba, wengine nasema sitafula, wengine nasema natamani kufanya kazi ya building, kazi ya majengo, kazi ya kuchomolea juu ako na mimba. Zingine si mimba, hizo mimba zingine kama hizo inafaa somee dua. Kama hii sasa, mimba yake inamwambia anataka kuwa fundi ya chuma, fundi ya kuchomolea. Hii ni mimba kweli? Hii ni mimba kweli? Hii inatakikana somee Quran. Alafu anakuja kuuliza hapa, wanawake pia anafundishwa kuchomolea, wakaambia kuna shule. Kumbe hiyo shule pa inapelekwa huko, kuna ule mwanaume ambao waliwachana zamani. Kumbe yeye lengo lake ni kwenda kuona ule mwanaume waliwachana zamani. So hii inakufundisha kuoa bibi ambao aliwachana mwanaume mwingine na bado wanataka kuonana, tafadhali hapo wewe jiondoe mapema kama hajakupea stress. Hiyo ni part moja, wacha tu watch, alafu tutakuja kufundishana zaidi after that. Tuendelee na kazi.
Zungumza na make za watu wewe, takupiga hii yaitwa nini? Takupiga nayo mimi. Sifanye mambo hayo.
Wewe lakini na nini wewe? Mbona uko hivyo?
Na maskari wale utuangalia tu tuangalia nini?
Mimi nakwambia kuku.
Angalia mbeo, kuangalia mbeo zuka para.
Wewe na ushaanza mambo ya kuchongo. Maana huku kuzuri. Ah, hii milango.
Milango mizuri hiyo somoya.
Eh, kwani watu watengeneza vipi no?
Wacha sikutengeza sikuchomelea kwa bale.
Ah. Mungu butende pale. Mimi hii kazi mbona kambe ninaielewa hivi?
Dey smoke igbo.
Umefanya nini?
Kambe ninaielewa.
E dey take ndị ahịa.
Hata kazi ya hizo somoe mimba sikupeke mbio atakufanya kazi ya welding wewe welding wewe.
Hii kazi eh. Najua Mungu mtoto ndo anataka hivyo, tuende tukaulizie.
Somoe, somoe.
Una nini usiniteite hivyo?
Ya ushabadilika wewe umekuwa twendi wewe somoe.
Ah.
Hatuendi tena sokoni.
Anko mambo. Mi nataka kujifundisha hii kazi hii ya welding, you know? Eh.
Mimi sasa hii kazi ya welding hapa sio kufunza.
Amufunzi? Ah.
Maybe sasa kama unataka mafundi lakini kama unataka kujifunza.
Ah.
Maybe kwa ile shule inabakizwa pale.
Hiyo Matuga watanifundisha jinsi ya kutengeneza design kuunganisha machuma.
Naweza kufunza, si hatufunzi sana sana.
Sizungumze na mke wa watu namna hiyo bwana. Wewe
Wewe naye tulia. Ili dude hili.
Somoe batana na hii.
Ngoja.
Somoe batana na hizo bwana ti batana na hizo bwana.
Ngoja nikwambie kitu.
Ah.
Ehe.
Aya. Nakupiga njoro hii wewe.
Wewe.
Ah bwana wewe batana na mambo gani wewe?
Funga.
Ndo zime, ndo zime.
Nani azime? Anakwambia washe nani?
Ndo zime.
Funga.
Tafanya nakwambia usizungumze na make za watu wewe, takupiga hii yaitwa nini?
Eka hapo chini.
Takupiga nayo mimi si. Usifanye mambo hayo.
Wewe lakini na nini wewe? Mbona uko hivyo?
Somoe mambo gani haya? Utantia hasara, mimi nitatia watu hasara.
Wajua una kelele chini kibaya.
Hiyo skuli iko wapi?
Hiyo shule iko pale chini.
Kwa hiyo nikienda nitafundishwa jinsi ya kushika hii kitu
Bata.
Utafunzwa kuja hapa sasa tunataka mafundi.
na hii ambayo umeishika.
Wewe bana sigare
Kuja hapa mafuta yani kuna tunataka mafundi. Sasa kama nataka
wewe walienda kusoma hapa skuli.
Ah.
Hapo nilijifunzia mwenyewe.
Kwa hiyo mwanamke aweza kusoma?
Anaweza soma hata yeye.
Eh, nitashika hiyo miwani vizuri.
Ruka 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 ruka.
Sasa ngoja, kwa nini ruke ruke sinapita na huku nyuma? Taratibu, nataka kupita na hivi.
Hiyo skuli yaitwa nini?
Haya, asante.
Yaitwa nini?
Matuga, eh? Mimi nataka
Somoe bana wewe.
tu.
Ela ngala lako bwana, ngala lako choma zuma hizo choma zuma. Ndo ajali lo. Ah bwana ndo haki yako choma zuma.
Unaona ile pale
Ela nyamaa bwana, tunaenda huko skuli bwana. Ah.
ile pale si waiona? Waiona? Matuga ile pale sasa.
Nishaiona nishaiona.
Sasa tuende pale. Mimi nakwambia mtoto wako amesema yeye ataka kazi ya welding. Sasa tuende.
Sasa ngoja tuahidiane hapa. Welding utasoma na zombo nyumbani na nguo utafua. Si kwamba wewe kusoma welding iwe sababu ya uzivu nyumbani usifanye kazi.
Sasa mambo gani? Daktari alisema nini?
Karibuni jamani.
Asante.
Kwema.
Usinipe mkono.
Salama, karibu.
Sitoe mkono bwana.
Sitoe mkono.
Karibuni.
Ndio kishindo chote kile cha kuleta huku, kumbe wabaki asima huko huku.
Mimi nilikuwa najuaje?
Bayuwa unazitimbi.
Baki asma nitetee mimi. Mimi ninajua kitu.
Hakujua kitu. Mimi mwenyewe hapa nina wiki kutokea nije.
Ah.
Sina muda mrefu.
Ayaona.
Kwa hiyo karibuni sana jamani.
Ela swala la nabii keti huku. Keti huku. Pita huku. Ela ngoja nikuulize.
Naam.
Hapa fundisho mambo ya kuosha zuma, kuchomelea.
Hapa ni Matuga Technical and Vocational College.
Yao baki asima zita tuziweke kando. Bali zipata hizi zituko weba wakati huyu pia ni mjamzito.
Ah, sasa
Ha?
Hayo ni mambo ya kawaida.
maneno gani hayo bana?
Alikuwa anahitaji nini?
Mimi nataka kufundishwa welding.
Hapa welding ipo, kwa hiyo haina tatizo.
Nyumbani zombo hawezi kuosha na nguo hawezi kufuta kusomea welding.
Mimi nadhani kwa vile ni mapenzi yake asome welding, wewe karibu sana. Hata wale majirani zako wako hapa kama wajui.
Asante. Najua mama ke mwanatumu yafanya nini yosomea hapa mambo na beauty, waona mambo ya kupika yapo kila kitu.
Mama Keia yuko hapa.
Hilo ndo huyo walo wewe jirani uliofanya hili wewe na wewe wataka ule mevaa hiki na wewe wataka.
Hata yule Kasimu pale kuna mtaani wasomea ICT.
Nyamaa bwana, sinyoshe mkono bwana, banga banga sinyoshe mkono bwana, angalia hey, tafadhali bwana, ila tia akili, tia akili.
Najua.
Hapa tumekuwa kwa moya, tafuta hilo moya tu tuangalie la kufanya.
Hizi ndizo kozi zetu nadhani.
Twenende pale hili yuwa nkali, twenende pale yuwa nkali bwana, twenende pale somoe, twenende pale yuwa nkali bwana, hatone
Ngoja kwanza tuangalie. Ah, sawa twende.
Naam.
Mwalimu, leo tuna furaha sana sana kwa sababu najua chuo chetu kinaendelea kukua na imani ni juhudi zako pia, vile huwa nakuona ukitoka nje huwa unaweza kurudi.
Sana sana. Mashallah. Asante.
Kwa hivyo tuanze na mzee ama na mama?
Mimi hapa huwa naongea kwa sababu
Huyu anaitwa Somoe.
ukwambie baba wabuyo wakaina ele nyama bwana, tanda mimi andika hapo
Tatizo lote ni kwamba huyu ni mtalaka wangu. Ndio maana hili lolote, lakini usijalewa mambo ya kawaida.
Tafadhali mwalimu, mambo ya talaka ni hapa, ni mambo ya college, eh?
utalaka wako gani bwana, wa mambo utalaka hata nyumbani bwana wako tumekuwa kukala mwamoya.
Mambo ya college ni mambo ya masomo eh? Kwa hivyo
Andika hapo Mbwana Madi, Mbwana Madi, Mbwana Madi bwana mkuu.
Baramadi bwana mkuu, nataka kufanya kozi gani?
ya kupika.
Hiyo no kupika gani nale kompyuta taka kusomeshwa nalo hili likitoka na mimi ndebe
Aha, kompyuta.
kompyuta
Naona nimepata mwanafunzi ambaye kidogo pia ana ujuzi kidogo mambo ya
sina ujuzi wowote, simu siwi kutumia,
basi ushafika. Basi ushafika hapa.
Ushafika hapa, tatizo limeisha.
Hapa kuna level mbalimbali. Tunaanzia kuanzia level 4, 5, 6, kuna level 1, inategemea pale ulipo. Kwa hivyo haijalishi uliachia wapi. Kama uliachia form 4, hata kama uliachia standard 8.
tasoma mpaka atakapokumaliza yeye mwana wako kuku welding kompyuta miaka 25.
Sawa. Kwa hivyo una miaka mingapi? Miaka 25. Haya, si mbaya. Huu wakati mzuri wa kusoma. Sawa. Hii ni kompyuta wa kwanza. Wa pili
Somoe.
Somoe.
Somoe Ahmed Saleh. Anaitwa Somoe.
Ewe mpaka jina lake lote akutakiani wewe. Somoe Madiswale bwana, Somoe Madiswale, Somoe Madiswale, Somoe Madiswale.
Sasa jina ni lipi?
Huyu nena kivingineo huyu, sikumwambia wewe mpaka jina wewe. Somoe umeagana naye huyu, umeagana naye.
Siagana.
Hapa mambo ya kusoma hakuna mambo, tusilete mambo mengine. Course umesema ni gani? Welding, eh? Course nzuri sana.
Hongera sana, yaani mwanamke wa kwanza unasomea welding.
Hongera, hongera gani bwana mwalimu? Hizo welding utaweza kufanya na mimba zake?
Ataweza. Unajua siku hizi kila kitu mwanzo nakisomea kwenye kompyuta kisha baadaye. Unajua sio kama vile zamani nyundo, msumari, nini, ule ni ujuzi. Alafu hapa tunafundisha kiwango cha juu. Kwa hivyo pia nafundishwa kudesign, kuchora milango, grills tofauti, zile designs zile. Kwa hivyo hapa ni kiwango cha juu. Kwa hivyo mimi nampatia hongera na
Hongera.
Tafadhali mwalimu, mwambie bwana, mwambie bwana, unani nami hivi bwana yura mwalimu gani?
unajua kisha mwalimu, unajua ni mwalimu wako wewe
Sitaki mwalimu huyo bwana.
Huwa mtoa maana ataleta
umesema atakusoma kompyuta, mwalimu wako wa kompyuta.
Mikono nini? Mikono sikunipa mimi, mikono sikunipa mimi, mwanafunzi wake
Mwalimu, ukimalizana nao tafadhali utawaleta hapa.
Na miaka mingapi?
23.
23. Sawa. Sasa hii ni vizuri, tunaanza Januari tarehe 6. Unaona, kwa hivyo usikose. Na hapa tuna taratibu ambazo nitakuelezea. Ukiweza kujiunga katika ule mtandao wa KUCCPS, ule wa serikali, moja kwa moja unasoma bure, ulipi chochote.
hatosoma bure, talipa mwenyewe.
All and all, hapa Topic ambayo unapata hapa, mwanamke amewachana mwanaume mwingine na bado huyu mwanamke anakuonyesha vituko ya kukutana na ule mwanamke mwingine. Tafadhali wachana yeye, ni kama hii. Atakwambia mimba nataka hii, mimba nataka hii, kumbe mimba sitaki. Yeye ndiye anataka kuona na ule mtu. Mwache aende akae na ule mtu wake, kama watarudiana warudiane. Si unaona vile Mama Sumaya anasumbua huyu jamaa hapa.